Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Anapewa mtu uongozi. Sasa anasahau kwamba uongozi ni kwamba unapopewa uongozi ni kwamba unachukua akili zako nyingi au akili zako kidogo au akili zako kidogo sana. Maana kupewa uongozi unaweza ukawa katika level tatu. Unaweza ukapewa uongozi ukawa na akili nyingi, akili kidogo na akili kidogo sana, lakini ukawa kiongozi. Unajumulisha na hizi akili nyingi za hawa watu unaowaongoza, kwa sababu ni wengi, wana akili nyingi. Kwa hiyo wanaunganika na akili zako ndogo sana au akili zako ndogo au akili zako nyingi. Mkiunganisha akili zile ndio mnakaa hapo na kitu, mambo yanafanyaje? Yanakwenda. You join those brains, kwa sababu uongozi wa sasa unahitaji thinking kubwa, unahitaji kufikiria kukubwa. Kwa hiyo tunatarajia viongozi ambao tutakuwa nao miaka 60 inayokuja katika kuleta mabadiliko makubwa ndani ya nchi zetu na kuleta ustawi mzima na ustawi bora wa maisha ya Watanzania wawe katika level hizo. Kwa hiyo kiongozi asije akafikiri kwamba sasa mimi nimepewa uongozi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ni mwenyekiti wa kijiji, basi mimi naelewa kuliko wale nao waongoza tu na sitashirikiana nao, I will do everything. Hatafanya nini? Hatafanyikiwa. Lakini uongozi ni challenge. Sio kama unanielewa mwandishi wa habari. Uongozi ni changamoto, lazima ukumbane na changamoto. Haujawa na uongozi unakumbana na changamoto. Sasa ukipata uongozi tayari unakumbana na nini? Na changamoto kubwa tu. Utafanya jambo kiongozi watasema ukulifanya, ambalo ukulifanya watasema ndio ulilofanya. Utaposti kitu kwenye mtandao, kwa mfano mtu anaandika kwenye mtandao kwamba hapa wilayani kwetu tumezindua visima vitatu vya maji, watu wananchi wanapata maji, tunashukuru sana. Mtu anamjibu kwenye mtandao, hayo maji yako maji gani? Mbona kulikuwa kuna sherehe kwa mzee John Mtalikita kule, alafu watu walipigana, we hata ukufika kwa ajili ya swala hilo. Wewe umeeleza maji, ni kiongozi wa wilaya, maji yametoka vijiji vitatu, watu wanapata maji, mtu anakujibu kwamba ilikuwa sherehe kwa mzee Mtalikita, wewe kwanza ukufika, mbona ukwenda hata huko, maji gani unatueleza? Ana comment kwenye Instagram, kwenye Twitter. Sasa kama kiongozi una roho ndogo, unaweza ukachana ile Twitter sijui ukaipasua. Kiongozi inabidi uwe tayari kuyapokea yote haya ulichokieleza wewe, kingine anachokueleza mtu huku chini, kingine wewe umeeleza maji mazuri yametoka, habari njema, anakuambia maji gani hayo unatuambia? Wakati juzi watu walipigana kule chini kwenye nani, kwenye sherehe ya mzee Mta ambaye hata hujui ilikuwa sherehe ya kitu gani. Sijui kama unanielewa. Sasa kiongozi lazima upate challenge. Na ndio maana nieleze jambo moja, mwandishi wa habari. Na katika kwenda kumalizia, niongee kitu kimoja ili tuelewane vizuri. Mimi niliwahi kumsikia kiongozi akisema kwamba sijaribiwi. Narudia. Yuko kiongozi niliwahi kumsikia, ni kiongozi huyu, anasema mimi sijaribiwi. Mimi nikaogopa. Kiongozi hajaribiwi? Utakosaje kujaribiwa? Watakuchora kiongozi, au sio? Watasema umefanya hiki hujafanya, si ndio? Watakusingizia. Kiongozi lazima usingiziwe, lazima usengenywe. Watu watakao huko watakusengenya. Ukifanya mazuri wanasema hajafanya kitu. Ukifanya mabaya wanasema huyu sijui kama alikuwepo. Ukifanya mazuri mtu mwingine anasema hakufanya yeye bwana, haya akafanya fulani, sio huyu, sio huyu aliyefanya. Ndio uongozi huu. Sasa mtu akasema kwamba mimi sifanyi nini? Mimi sijaribiwi. Hiyo ilinipa shida kwa sababu kubwa moja, na nakwenda kwenye kumaliza. Ilinipa shida kwa nini? Ilinipa shida kwa sababu kiongozi utajaribiwa. Na nitatoa mifano miwili kwa haraka haraka ili watu wajue kwamba asiyejaribiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Narudia, asiyejaribiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Narudia mara ya tatu. Asiyepata majaribu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Waliobaki wote tunapata nini? Majaribu. Wote tunapata majaribu. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye apate majaribu. Tuchukue mifano miwili, Bwana Yesu Kristo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nianze na Bwana wetu Yesu Kristo. Ukienda katika Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11, maandiko yanasema, akatoka katika mto Yordani akiongozwa na Roho Mtakatifu, akaenda nyikani kwa siku 40 akafunga na akajaribiwa na shetani. Ni Bwana wetu Yesu Kristo. Alipojaribiwa siku 40 amefunga, njaa ikamuuma. Ilipomuuma njaa, shetani akamjia akamwambia, wewe si ni mwana wa Mungu, chukua haya mawe ubadilishe uwe mkate. Yesu akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Shetani akambeba akampeleka juu kabisa ya miliki kubwa ya milima, akamwonyesha dunia nzima, akasema ukinisujudia mimi na kugawia kila kitu. Anamwambia Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alimjibuje? Akamwambia imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na utamwabudu yeye peke yake. Yule bwana akuishia pale, shetani akamchukua Bwana wetu Yesu Kristo akampeleka juu ya hekalu kubwa sana, akamwambia nikwambie sasa, jirushe utoke huku uanguke, wala huwezi kuumia, kwa sababu imeandikwa kwamba atawatuma malaika zake waje wakubebe, usije ukajikwaa kwenye jiwe. Bwana Yesu akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Anayejaribiwa ni nani? Bwana wetu Yesu Kristo kajaribiwa. Halafu sasa we kiongozi unasema mimi sijaribiwi. Sasa kajaribiwa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe usijaribiwe vipi? Utajaribiwa kiongozi. Swala ni namna ya kupambana na hayo majaribu, au sio? Tunaita mitihani, na namna ya kuyamaliza. Haya, hiyo tuiache. Huyo ni Bwana wetu Yesu Kristo kajaribiwa na shetani. Twende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nitaongea kwa haraka ili kuweza kuelewa. Viko visa vingi, lakini nitaongea viwili. Cha kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirogwa. Kurogwa unakujua Gilbert? Kurogwa kule kwa wachawi hawa wanatembea na nyembe, wanachanja chanja watu usiku. Hawa wachawi wabaya hawa. Wayahudi walimchukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipomchukia Mtume, Wayahudi wakaenda kumsingizia kwa mchawi. Wakamwambia unajua Mtume anafanya 1 2 3 4 5, uongo mtupu. Wanamsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mchawi akaniambia niachie mimi hiyo kazi. Mnataka nifanyeje? Wakamwambia mroge. Yule mchawi akabahatika kupata kitana hiki cha kuchania nywele. Alichukua kikitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akachukua zile nywele, yule mchawi yule akachanganya, akachukua gamba la maua ya mtende, akachanganya pamoja, akapuliza, akaweka na uchawi wake, akaenda kwenye kisima cha Zarwani chini ya maji kule akaweka. Alipoweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliumwa sana. Akawa anashindwa kula, anashindwa kufanya nini na nini. Mwenyezi Mungu akamjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuonyesha nani kafanya kile kitendo na kafanyaje. Alichofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtuma mtu aende kwenye kile kisima watoe ule uchawi. Kwa hiyo walichokifanya, kile kisima wakakikausha chote, maji yote yale yakakaushwa. Kweli wakalikuta lile dude. Wakati wamelitoa lile dude wameliweka pale, Malaika Jibril akamletea aya Bwana Mtume sura sallallahu alaihi wasallam, ambazo akizisoma ule uchawi utafanya nini? Utamtoka. Kwa hiyo zilishushwa sura mbili, Falak na Nas. Falak ile ina mistari au aya 5, Nasi inazo 6. Sikumbuki alianza kusoma ipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ilikuwa akisoma aya moja kile kidude kilifungwa kwa mafundo 11. Mafundo mangapi? 11. Falak ina 6, ina 5, Nasi ina 6. Sawa? Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa akisoma moja anafungua. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hii ni Falak. Inasema kul a'udhu bil falak min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha wakaba wa min sharri nafasati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Hiyo ni Falak, ina 5. Hii Nasi inasema kul a'udhu bil nas malikil nas ilahi nas min sharri waswasal nas alladhi yuwaswisu fi suduri nas ya sita minal jinnati wa nas. Zile ziko 11. Kwa hiyo akawa anafungua moja moja. Kwa hiyo akafungua, naanza kul a'udhu bil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafasati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Kul a'udhu bin nas malikil nas ilahi nas min sharri waswasil nas alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wa nas. Amefungua zile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kapona. Mtume kafanyaje? Kapona uchawi ule aliyokuwa amefungiwa pale. Majaribu makubwa. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha Waislamu. Akasema ukitaka kulala usiku soma hiyo kul a'udhu bil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafasati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Alafu soma kul a'udhu bin nas malikin nas ilahi nas min sharri waswasil nas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wa nas. Lakini akasema ongeza na nyingine moja, kul wallahu ahadun Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Anasema ukizisoma zile tatu, ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu. Alafu ukimaliza unapuliza mikono yako mara ngapi? Mara tatu. Alafu unapaka hii kama mafuta, alafu unalala ile pumzi yako. Bwana, wachawi na nyembe zao usiku watapotea, utalala usingizi mzuri na hakuna litakalokukuta. Kisa kingine na nimalizie ni kisa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hiki kisa na chenyewe naonyesha majaribu, usije kusema kiongozi sijaribiwi. Kajaribiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kavuka na hiyo, kaletewa hizo. Hiki kisa kingine ni kwamba alikokuwa akiishi nyumba yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na watu wabaya sana waliokuwa wanauchukia Uislamu, wengi tu, lakini walikuwa kwa watu wawili wabaya zaidi, mmoja akiitwa Abu Lahabu na mwingine akiitwa Ikibari Mayoti. Anaweza kaitwa Mayoti au Mayoti, majina ya Kiarabu haya yana shida kidogo. Hawa walikuwa majirani zake. Takataka zao wanavyofagia na kila kitu vyote wanakwenda kutupa kwenye uwanja wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeona shida inavyokuja hii? Sasa huyu Abu Lahabu alikuwa na mke wake anaitwa Umm Jamil. Umm Jamil. Huyo ndiye alikuwa balaa. Sasa huyu Umm Jamil akawa anakwenda kusenya, mnaita kusenya kuni, eh? Analeta kuni zile zenye miiba. Usiku anakwenda kutandaza ile miiba njiani ili atakakopita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi azuriki, wao wafurahi. Kisa anaeneza Uislamu. Kisa anawapeleka watu kwa Mwenyezi, anawafundisha watu namna ya kumjua Mungu wao. Wamemchukia huyu Abu Lahab na mke wake huyu Umm Jamil. Basi sasa hii hali ilipoendelea kwa muda mrefu kidogo, Mwenyezi Mungu ikabidi amshushie aya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akashusha aya au dua. Sawa? Tabati yada abilabi wataba maana nu maalu wa makasaba sayasula ana lani dhatalahabi wa mruwatu amala talihatwabi fijidia abluni mim masad. Hii aya inasema hiyo tabati yada abilabi wataba maana nu maalu wa makasaba sayasula ana lani dhatalahabi wa mruwatu amala talihatwabi fijidi abluni masad. Inasema hivi: imeteketea mikono yako ewe Abu Lahabi, na wewe mwenyewe umeteketea. Haitokufaa mali yako wala chochote ulichokichuma, na chenyewe kimeteketea, na utaingia kwenye moto wenye muwako. Na huyo mke wako anayebeba kuni hizo, kamba imenyongonyezwa au imesokotwa shingoni kwake. Ndiyo tabati ya dablabi wataba maananu malu wakasaba sayasulan datalabi wa mruwatu malatali hatobi fijidi ya habluni mim masad. Huyo Jamil mke wa Abu Lahab akapata habari kwamba iko haya au dua ameshushiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema atanitambua. Akaenda akachukua jiwe kubwa, anataka kwenda kumponda nalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiwe kubwa kweli kweli. Akaenda akamkuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa karibu na Al-Kaaba akiwa na huyu Abubakar, Saidina Abubakar, wako karibu na Al-Kaaba. Alipofika kule akafika pale huyu Jamil huyu akafika pale, yule Abubakari akamuona, akamwambia Bwana Mtume, huyo Jamili ana jiwe anakuja kukuponda nalo. Akamwambia hata niona. Ambia wewe atakupiga na hilo jiwe. Akamwambia hawezi kuniona. Amefika Jamil mke wa Abu Lahab na lile jiwe, hajamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakumuona. Kamuona Abubakari peke yake. Kaangalia hivi, kamfokea Abubakari nini nini, matusi kibao vile, kaondoka. Mtume kabaki salama. Lakini kifo cha Abu Lahab, nimalizie, kilikuwa kibaya. Huyu Abu Lahab aliyeshushia hiyo kwamba umeteketea na mikono yako, kwa sababu ilikuwa siku hiyo Uislamu umepambana na Makuraishi. Makuraishi walikuwa na watu wanaopinga dini ya Uislamu. Sasa wameshinda. Waliposhinda watu wakaja wanashangilia. Walipokuwa wakishangilia, Abu Lahab alikuwa kwenye hema la Zamzam. Mwisho kabisa alikuwa kwa bwana mmoja anaitwa Abu Rafi. Abu Rafi alikuwa anafanya kazi kwa bwana mmoja akiitwa Abasi. Sasa Abu Rafi alikuwa na mke wa Abasi. Wakati wale wanaoshangilia vita wameshinda, Uislamu umeshinda. Basi Abu Rafi akanyosha mkono juu, akasema ni malaika wa Mwenyezi Mungu, ni malaika wamefanya washinde, na waona malaika na nini. Abu Lahab kule kwenye hema akakasirika. Maka hataki Uislamu, hataki habari ya malaika na hii biashara hii. Alitoka huko bwana, akamchukua Abu Rafi, akamnyanyua, kamshindilia makofi, ngumi, kampiga chini. Ewe. Sasa mke wa Abasi huyo akiitwa Lubaba Fadhil. Lubaba Fadhil alikuwa mke wa Abasi. Akasema we Abu Lahab unampiga Abu Rafi kwa sababu Abasi hayupo, ndio maana unamuonea namna hii, haiwezekani. Akaenda akachukua chuma kimoja kwenye hema moja wapo pale, huyu mama huyu Lubaba Fadhil alimpiga nacho Abrahamu, akampasua kichwa kikagawanyika mara mbili. Baada ya wiki moja Abrahamu alikuwa amekufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wakaacha na mwili wake ukaoza, lakini baadaye Waislamu wakaenda wakauchukua, wakamwagia maji, wakaweka mawe, wakamzika. Hii inaeleza ili uweze kuona kwamba hata mitume wamefanya nini? Wamejaribiwa. Sasa wewe kiongozi ukisema mimi sijaribiwi, mimi sitajaribiwa, mimi sitadhihakiwa, utadhihakiwa, utaandikwa, utajaribiwa. Nimeyaeleza haya katika muktadha wa uongozi nikitaka kutoa picha nzima na maana nzima ya uongozi. Sasa baada ya kusema hayo, niseme kwamba kiongozi utajaribiwa, kiongozi utapata mitihani, kiongozi watakusema, ulilolifanya watasema hujafanya, usilolifanya watasema ndilo ulilofanya, lakini kwa kuwa wewe ni kiongozi ni kuyabeba. Bora kama nilivyosema, shirikiana na wenzako, mfanye pamoja, muende pamoja, na mkishafanya hivyo utaona kwamba mambo yatakwenda. Kwa hiyo ndio uongozi tunaotarajia miaka 60 ijayo. Tushirikiane katika masuala niliyoyataja ya teknolojia, ya utafiti, ya uzalishaji, ya kupambana na uharibifu wa mazingira, kupambana na uharibifu wa tabia, mambo yanayoharibu tabia nchi. Wakati huo tukipambana na ujinga, tukipambana na maradhi, tukipambana na umaskini, na nimeongeza pia nasema tukipambana na ukosefu wa umeme, tukipambana na ukosefu wa maji, tukipambana na corona, tukipambana na malaria, tukipambana na ukimwi, na tukipambana na ukosefu wa ajira kwa vijana wetu. Tukishirikiana hivyo viongozi na wananchi, tukawapa moyo, inshallah tutaweza kuvuka na tutaweza kutoboa salama.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.